Karibu sana katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 14 tulisha pale ambapo Dorini alitaka kwenda kumchawia usiku Nadia, lakini ghafla alipofika alikuta moto na akapigwa kofi na kuzimia. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya 15. Doris alikuwa akiyatafakari maneno ya Malkia wa Himaya aliyokuwepo kwa wakati ule, na alikuwa haelewi kabisa afanye nini na achague lipi kati ya kifo au kuolewa na jini. Alikuwa haelewi. Alikuwa haelewi. Aliambiwa chague moja, kifo au kuolewa na jini. Alikuwa haelewi kabisa chague nini. Doris alijikuta yupo kwenye wakati mgumu sana mpaka akajuta kabisa kutoroka shuleni. Alijuta. Alimlani sana Dorini kwani ndiye chanzo cha matatizo yote yaliyokuwa anamkuta. Alimlani sana Dorini. Na alijikuta analia bila kujua msaada wake utatoka wapi kabisa. Alikuwa hajui nini kitakuwa msaada. Akiwa katika wimbi la mawazo, alishtushwa na harufu kali sana marashi iliyomfanya azinduke na kumtazama mgeni wake. Alishtuka kuona kama kuna mtu alikuwa anakuja, kwa sababu marashi yake yalikuwa amesambaa chumba kizima. Alipoinua kichwa chake, alikutana na tabasamu mwanana kutoka kwenye sura nzuri ya upole ya kijana Mesa. Alikuwa ni Mesa alikuwa anakuja. Nakupenda sana Doris, olewa na mimi, alizungumza Mesa kwa sauti tamu iliyojaa huba. Ilikuwa ni sauti nzuri, lakini sauti na maneno hayo havikuwa kitu kabisa kwa Doris. Aliachia sonyo kali iliyodhihirisha chuki kuu dhidi ya Mesa. Kama kuniua basi mniue tu, siwezi kabisa kuolewa na wewe. Doris alizungumza maneno hayo kwa ujasiri sana, bila kujali kabisa jambo hilo lingeonekanaje kwa Mesa. Mesa alihuzunika sana. Alihuzunika, akatikisa kichwa kama ilivyokuwa kawaida yake. Alishindwa kabisa kuyazuia machozi ya damu machoni mwake. Alikuwa analia machozi ya damu Mesa, lakini Doris hakujali kabisa. Doris hakujali kabisa mambo yale yote. Hakuwa tayari kabisa kuolewa na jini. Doris, kwa nini unipendi? Au kwa sababu mimi sio binadamu mwenzako? Kwa nini Doris? Alizungumza Mesa kwa huzuni sana, lakini Doris hakujibu kitu. Hakujibu. Tafadhali naomba niambie Doris, nakufanyie nini ili uamini kwamba nakupenda? Nifanye nini jamani? Aliuliza Mesa kwa sauti ya upole. Nikikwambia utanifanyia? Aliuliza Doris. Ndiyo Doris, nitafanya. Naomba nirudishe duniani. Sasa nikikurudisha itakuwaje? Siwezi kuishi mbali na wewe Doris, siwezi. Wewe umesema utanifanyia nitakachokuomba na umeniahidi. Ndiyo, lakini hilo swala ni gumu Doris, ni gumu. Kwa nini haunipendi? Lakini sikupendi kwa sababu nampenda mtu mwingine, na ndiye aliyenifanya nipate matatizo haya yote. Doris alizungumza maneno hayo huku machozi yakimlengalenga, kwa sababu kila alipokuwa anamkumbuka Eddie alidondosha machozi na kutaka kabisa kuamini kama kweli Eddie amemwacha na yupo na Doreen. Hakutaka kabisa kuamini. Alikuwa analia tu kila alipokuwa anamkumbuka Eddie.
Unampenda nani Doris? Nampenda mtu anayeitwa Edi. Na siko tayari kabisa kumkosa. Nataka nipiganie penzi langu. Samahani sana Mensa. We ni mzuri ndio. Lakini sina hisia kabisa na wewe. Sina. Doris alijikuta akiropoka maneno hayo yote ili kufikisha hisia zake kwa Mensa. Alijikuta anazungumza tu Doris. Maneno yale yaliugusa vyema moyo wa Mensa. Alihuzunika sana, lakini ilibidi akubaliane tu na ukweli. Ilibidi akubali tu Mensa na kuwa na jinsi. Nashukuru sana kwa kuwa mkweli Doris. Nashukuru sana. Nakupenda sana, lakini siwezi kabisa kukulazimisha unipende. Hakutokuwa kabisa na mapenzi. Naumia sana Doris. Naumia, lakini inabidi tu nizielewe hisia zako. Alizungumza Mensa kwa sauti iliyojaa masikitiko makubwa sana na hakuwa na jinsi. Mensa alikuwa ni jini mstaarabu kupita kiasi. Alikuwa ni jini mstaarabu sana Mensa. Ingawa mama yake alikuwa katili tena mwenye roho mbaya sana, lakini Mensa alikuwa ni mstaarabu kweli. Alikuwa ni mstaarabu sana Mensa. Ndio, nimekuelewa sana, lakini naomba nisimulie ilikuwaje. Doris alifuta machozi na kutabasamu kidogo, ingawa bado alikuwa na maumivu juu ya mpenzi wake Edi, na alijua Mensa kutaka msimulie kile kilichotokea. Inawezekana Mensa akawa ni msaada wake wa kumrudisha Edi katika himaya yake. Aliwaza kwamba inawezekana Mensa anataka msaidie, na akaamua kumsimulia kila kitu kama ilivyokuwa kati ya yeye na Edi na kisa cha yeye kutoroka shuleni. Mensa alihuzunika sana. Alihuzunika sana Mensa na akamwonea huruma sana Doris. Binadamu wabaya sana kwa kweli, alizungumza Mensa. Inaniuma sana. Nampenda sana Edi. Nampenda. Mensa alichukua kitu kama kioo, akakitazama kwa muda na kisha akamletea picha ya Doreen. Mensa alimuonyesha picha ya Doreen Doris. Doris alishangaa sana kuona picha ile. Huyu Doreen. Doreen ni mtu mbaya sana huyu. Ni mtu hatari sana kupita kawaida. Alizungumza Mensa kwa mshtuko mkubwa sana huku akiwa anamtazama Doris. Mensa mwenyewe alishtuka na alikiri kwamba Doreen alikuwa sio mtu mzuri kabisa. Doris alikuwa haelewi kabisa, akabaki na shangaa tu kwa kweli. Doreen ni mchawi sana. Ni mchawi sana Doreen, na kuna kitu anatafuta. Amemharibu sana Edi. Edi yupo katika wakati mbaya sana, na muda wote ule anaweza kumaliza. Maneno ya Mensa yalimshtua sana Doris. Alishtuka. Doris alishtuka baada ya kuona Mensa anasema kwamba muda wote Edi anamalizwa. Alishtuka sana Doris. Amemfanyaje? Nisaidie kumwokoa Edi tafadhali. Nisaidie. Mama hatanikubalia kabisa. Hatanikubalia mama mimi kusaidia. Lakini inabidi tu nikusaidie Doris. Inabidi tu nikusaidie. Na yoyote ni kwa sababu nakupenda Doris. Nakupenda. Nitakusaidia usijali. Alizungumza Mensa. Nitafurahi sana ukinisaidia Mensa. Nitafurahi sana. Usijali Doris. Lakini mama ni kikwazo. Ni kikwazo mama. Jitahidi basi Mensa.
Jitahidi, naomba msaada. Doris alichanganyikiwa kabisa baada ya kusikia kwamba Eddie atauliwa muda wote na Doreen. Alichanganyikiwa. Alichanganyikiwa na ilibidi azidi kumsihi Mesa aweze kumsaidia kwa namna yoyote ile, kwa sababu aliutambua uwezo mkubwa alionao yule jini. Doreen alibaki pale pale chini kwa muda mrefu sana akishindwa kabisa kutoka mle ndani. Alishindwa baada ya kupigwa na ile shoti. Alishindwa kabisa hata kunyanyuka. Alishindwa. Alihangaika sana mpaka kijasho kikaanza kumtoka, kwa sababu aliziona kabisa dalili za yeye kuja kufumwa. Aliona kabisa kwamba anaelekea kufumwa, na aliwaza sana aibu ambayo ingemkuta na kujua kabisa afanyaje. Akiwa bado katika harakati hizo za kutaka kuondoka, akahisi moto mkali ukimpitia. Alihisi moto ukimpitia Doreen. Alihisi anaungua moto. Akapiga kelele za maumivu huku akigalagala pale chini. Chumba kizima kilikuwa kimya sana, kwa sababu wanafunzi wote walikuwa wamelala fofofo na hakuna yeyote aliyeweza kabisa kusikia kilio kile. Hakuna. Doreen aliteseka sana muda ule, na tangu aanze uchawi hakuwahi kabisa kukumbana na hali kama ile. Hakuwahi. Hakuwahi tangu aanze uchawi. Na aliona sasa uchawi ni mateso, kwa sababu maumivu aliyokuwa anayapata hayakuwa na mfano kabisa. Doreen alijitahidi sana kufanya kila awezalo ili aweze kutoka ndani ya bweni lile, lakini hali ikazidi kuwa mbaya. Hali ikazidi kuwa mbaya, na ghafla akasikia kama mtu akikohoa, akajua ndiyo mwisho wake ulikuwa umefika. Akajua mwisho wake umefika Doreen. Akaanza kuropoka maneno yake ya uchawi ili aweze kutoka, hatimaye akafanikiwa. Akafanikiwa kutoka pale Doreen, na hiyo ndiyo ilikuwa aweni yake, ingawa mwili wote ulikuwa unamuuma vibaya mno. Doreen alifika kwenye kichaka ambacho aliacha vitu vyake, akajibwaga kama mzigo huku akiwa anaugulia maumivu. Doreen alikuwa ameungua na moto, alikuwa anaumia tu na maumivu. Aligalagala pale chini kwa muda lisaa lizima, na hatimaye maumivu yakapungua na akaamua kurudi bwenini kulala. Alinyatanyata mpaka alipokifikia kitanda chake, alilala. Lakini muda wote alikuwa anamfikiria tu Nadia. Alikuwa anamfikiria Nadia. Da, huyu mtu sio wa mchezo kabisa huyu Nadia, alijisemea Doreen kimoyomoyo, na kwa maumivu aliyokuwa anapata hakuweza kabisa hata kuinuka pale kitandani. Hakuweza. Da, nitafanyaje mimi? Siku zimeisha sana, lakini bado kitu kimoja tu, titi la msichana mzuri nitapataje? Nitapataje Doreen mimi? Alijiuliza Doreen bila kupata majibu. Itabidi nifanye kitu. Ninabidi nimtumie mtu. Doreen alipata wazo kwamba inabidi amtumie mtu ili kupata titi hilo ili akamilishe mambo aliyokuwa anahitaji. Alipata wazo la kumtumia mtu, lakini asingeweza kufanya kwa usiku ule kwa sababu alikuwa hoi bin tabani. Usingizi ukampitia kidogo, na kwa kuwa ilikuwa ni saa 10:30 hakulala sana, kiingilia kuamka ilimshtua. Doreen alikuwa ana nguvu kabisa mwilini na mwili wake ulikuwa bado unamuuma, kwa hivyo akashindwa kabisa kwenda darasani kwa madai kwamba alikuwa ni mgonjwa. Alishindwa kwa madai kwamba alikuwa anauma, lakini moyoni alikuwa anamuogopa sana Nadia na kutamani kabisa hata kumuona kwa sababu alikuwa anamuonea aibu. Alikuwa anamuonea aibu.
Angeonekanaje Doreen? Wanafunzi wote walielekea darasani. Alibaki bwenini na alitaka kuitumia nafasi ile vizuri ili amtumie mtu kutafuta titi la msichana mzuri wa kuvutia. Wazazi wa Edi walishika njia kutokea mkoani Iringa kuelekea Pangani, Tanga. Walikuwa na matumaini mazito sana ya kumpata mganga mashuhuri aitwaye Tembo wa Bahari. Hawakuwa na wasiwasi wowote kabisa juu ya mganga yule, kwa sababu walikuwa wamesikia sifa zake kwamba yuko vizuri sana katika swala la matibabu. Kwa hivyo hawakuwa na wasiwasi kabisa. Hawakuwa na wasiwasi. Edi alikuwa ametulia kimya ndani ya gari lile ambalo baba yake ndiye alikuwa akiliendesha. Kila mara alikuwa anayakumbuka maneno ya Doreen kwamba endapo atafika kwa mganga, basi uhai wake utakuwa umefika kikomo. Alikuwa anayakumbuka sana Edi. Na kuna wakati pia aliyapuuzia mawazo yale, lakini wakati mwingine alihisi ana ukweli ndani yake. Kama Doreen aliweza kumtoa sehemu zake za siri, atashindwa kumuua? Atashindwa? Alijiuliza Edi. Ukimya ulitawala ndani ya gari lile, lakini kelele nyingi zilitawala kichwani mwa Edi kwa sababu mawazo yalikuwa hayakauki kabisa katika kichwa chake. Yalikuwa anawaza muda wote. Edi alikuwa anawaza muda wote. Sawa. Mama, Edi aliita. Naam mwanangu. Nina njaa mama. Okay, sawa. Ngoja nikupe chakula mwanangu. Mama Edi alichukua hotpot na kumtolea mapaja ya kuku yaliyokaushwa vizuri pamoja na chips mayai. Alimtolea mwana Edi. Chukua ule mwanangu. Sawa, lakini naomba chakula. Mwanangu Edi, chakula si hiki ndio nakupa. Hicho siwezi kula mama, kina uchafu. Alizungumza Edi maneno yaliyomchanganya sana mama yake. Yalimchanganya kwa sababu kila alipokuwa anatazama chakula kile kilikuwa ni kizuri tu, hakikuwa na uchafu. Hakuna uchafu mwanangu. Yupo mama, kuna uchafu, Edi alisitiza, na mara hiyo akaanza kuhisi kichefuchefu. Mama, simamisha gari, simamisha gari nataka nitapike mama, nataka nitapikie nje, alizungumza Edi. Kwa haraka haraka Mr. Alois alisimamisha gari, wakamtoa Edi nje ili atapike. Eneo lile lilikuwa na miti mingi sana kwa sababu lilikuwa ni poli. Walisimamisha gari, lakini ilikuwa ni polini. Edi akawatazama wazazi wake na kisha akasogea kando kidogo na akawatazama tena kwa jicho la wizi. Aliwatazama wazazi wake akajiweka sawa, na kisha bila wazazi wake kutarajia, Edi akatimua mbio kali kuelekea porini. Edi alikimbia. Wazazi wake wakapigwa butwa sana, wakashindwa kabisa wafanye nini, wakabaki wamezubaa huku wakitazamana kwa mshangao. Walishindwa kabisa wafanye nini. Edi alikuwa tayari ameshawapotea machoni mwao, kwa sababu mbio alizokuwa akikimbia zilikuwa ni mwendo wa farasi. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Naam. Na ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 16 ndani ya Mwanafunzi Mchawi. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1.